Pata mwanaume wa 35 years. Mtoto wake aje hadi analala na boyfriend wangu wa kwanza, kalala na wa pili. Hiyo ni mama kweli? Huyo ni mama kweli? Anaweza kuwa mama yako? Ambie huyo mama siwezi msamehe kwa maisha yangu yote. Hata akuje na nini. Hi guys, naitwa Abby, niko 20 years. Mi nashughulika na kazi ya salonist, mi ni msusi. So mimi ni yule Abby, yule mama mwenye alikuwa anaongea kwa media.
Ndugu zangu mnisamee, familia yangu naomba mnisamee. Nimebaki peke yangu, sina mtu. Sasa kila mtu ananiona kama mimi si kitu. Hakuna mtu mwenye naweza mwambia kitu sahihi hata anisikize. Hata wale wenye nilikuwa naamini kabisa wanakataa. Wanakataa kunisikiza. Tafadhali, nimekubali makosa yangu na nimekubali yote. Naomba mni
Akiongelelea Abby, mi ndio Abby. So nimekamu, nilisikia venye alisema akiwa analia kwa mtandao eti tulikosana na yeye. Mi sijakosana na yeye, ndiye ako na makosa, alinikosea, lakini ye kwa nafsi zake siwezi msamehe kwa kila alifanya. Yaani hata venye niko sahi hivi anakaa sio mamangu, sababu kenye alifanya ni kikubwa, siwezi msamehe. Naishi maisha yangu na nilipata mwanaume wa 35 years. Yeye ndo ana take care of me, alinifungulia business, alinifungulia salon. Sahi nafanya kazi yangu, nakula vizuri, ananitake care, yani kwa kila kitu. Kila kitu kenye nataka ananipa. Sasa sahi sitaki kuonyesha huyu mwanamke huyu mwanaume because huyu mwanaume mwenye niko na yeye sahi ako age ya huyu mama. Na huyu mama sahi tena nikimpelekea atamtaka tena na sitaki. Nasikia ni roho yangu inaumia sana. Alienda Qatar, yani maisha, yani yeye anaishi vizuri, akatuacha sisi huku tunateseka, nateseka na bibi kule nyumbani shosho. Yeye ameenda Qatar, anaishi huko maisha mazuri, kwa mtandao anavaa yani manguo zenye sio za heshima, hata akikuja kwa baba yake huku nyumbani. Sio mtoto wake. Anakaa sio mtoto wa boma. Mi nililelewa, yani nilizaliwa peke yangu, sina bro, sina sis. Anyway, yani niko tu. Kuhusu maisha yangu, kwa kusoma nini, kuna mwanaume tu nilipata kwa mtandao, yeye ndo alinisomesha, na hata huyo mwanaume sikuwa namjua, na hata simjui. Nilimpata kwa mtandao akanisomesha, yeye ndo alinilipia school fees. Sasa sielewi, labda alikuja, sijui ni baraka tu kutoka kwa Mwenyezi Mungu ama ni babangu amejitokeza ama sielewi. Yaani ni ile tu baraka kutoka kwa Mungu, lakini mam aache kujiliza kwa mtandao akisema nilikosana na mtoto wangu. Mtoto wake aje hadi analala na boyfriend wangu wa kwanza, akalala na wa pili. Hiyo ni mama kweli? Huyo ni mama kweli? Anaweza kuwa mama yako? Nasikia uchungu. Nasikia uchungu sana, inaniuma. Ambie huyo mama siwezi msamehe kwa maisha yangu yote. Hata akuje na nini, siwezi msamehe. Hata wazazi wake, naambia shosh, babu, siwezi samea mtoto wenu. Mlikuwa mmesema ni tukuje nyumbani, lakini wacha akuje peke yake, labda mnaweza msamea nyinyi, lakini mimi kwa nafsi zangu siwezi. Mwanaume aliyelala na mimi tena analala na mamu tena, na nilikuja na yeye kumuonyesha kama mama, yani kijana yake. Kufika yeye akanikataza niachane na huyo mwanaume. Ha, kumbe yeye ana nia yake ya kulala na yeye. Sasa hiyo huyo ni mama kweli? Na tena huyo ni wa kwanza. Tena wa pili nikakuja kumuonyesha sasa kama mama, tena nimekuja na heshima zangu, nikakuja na kijana yake nimuonyeshe kama mama. Lakini yeye kumbe pia tena angali na hiyo nia yake ya kwanza. Tena akalala na yeye. Huyo ni mtu wa kusamea hata kama ni wewe. Ndiye siwezi msamehe kabisa, ndani ya roho yangu siwezi, na nimekataa kabisa, siwezi. So aniache nikae maisha yangu. Hata nyinyi ndugu zake msijaribu kuongelelea maisha yangu. So mniache nikae na maisha yangu, hata nikae kama sina baba, nikae single, yani sina mzazi yeyote better, lakini nakumbuka shosho na babu peke yenu.
Mama, mandugu zenu nyinyi pia, mandugu za mama nyinyi, mnataka nirudiane na sister yenu. Siwezi na siwezi, mniache nikae maisha yangu. Sitaki kukosana na mtu. Na mimi sikukosea mtu. Huyo mama ndiye alinikosea na sasa aniache na siailia tena kwa mtandao akisema ananitaka. Aachane na maisha yangu. Msamaha wake apelekee watu wa kwao. Simple, sitaki maneno na take care mwanaume mwenye naishi na yeye anitake care everything. Anifanyia kila kitu kenye nataka. Hata kama yeye ni mkubwa, I'm 20 years. Sasa sitaki maneno na mtu. Please. Nikae tu maisha yangu please. Naomba tu aniache. Yale maneno anaongea ya uongo ingine hata sijui amezitolea wapi, alikuwa anatusaidia. Kusaidia gani? Alitoa wapi hiyo kunisaidia? Na hata hana hata haya ya kuongea. Analilia nani? Mi sio mtoto wake. Huyo mama achane na maisha yangu. Nasikia vibaya sana, nasikia vibaya. Hata nilikaa kwa street nikakaa kama mtu mwenye sijailelewa na mtu. Nilikaa maisha ya kuteseka, nalala nje siku ingine kwa vibanda nini. Yaani huyu mama ananitakia nini? Bado ananitaka tena. Na huku ameniharibia maisha ya mwanzo. Achane na maisha yangu kabisa.